Chaneli yetu pendwa ya Mfilinge Stories TZ. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video. Asante.
Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi inaitwa Yatima Mimi, iliyoandikwa na mtunzi anaitwa Bahati Mfilinge. Nambari zake ni 0763 028 769 na mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Nasra mara baada ya kuamka alilala na kuweka mkono wake wa kushoto kichwani ili kusudi maumivu yapungue. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ni sehemu ya 7. Nasra alilala tu na kuweka mkono wa kushoto kichwani kusudi maumivu yapungue. Paka wake alisogea karibu na tumbo la Nasra. Alianza kufuta machozi kwenye mkeka kusudi Nasra asilale sehemu ambayo ilikuwa imelowana. Sio siri, paka huyu alikuwa na akili kama za binadamu. Wakati anayafuta machozi hayo kwenye mkeka, aliziona damu. Alimkagua Nasra sehemu zote za mwili kwa kumnusa. Bahati nzuri akaona zile damu zilikuwa zinatokea kwenye kidole. Paka alitoa mlio wake ulikuwa unamaanisha kwamba alikuwa anampatia pole Nasra. Nasra alisikia vizuri kabisa sauti hiyo na alikuwa anaelewa kabisa maana yake ilikuwa ni nini. Akainuka na kisha kumshika na kisha kalala naye, na huku alikuwa anaendelea tu kulia na alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu ampunguzie maumivu. Siku hii Nasra alisali sala zote za kumwomba Mwenyezi Mungu awaondolee roho mbaya ya ukatili hawa ambao walikuwa wanaishi nao, lakini pia amlinde bibi yake kipenzi huko ambako alikuwepo. Lakini pia haikuishia pale. Alimwomba na Mungu kidonda ambacho alikuwa nacho kipone haraka, ili kusudi kazi ambazo atakuwa anapewa basi azifanye bila bugudha, kwa sababu tayari alikuwa ameshaambiwa hapa ni kazi tu masaa 24 na Madam Nuru. Hata alipomaliza kuomba usingizi uligoma kabisa kumjia mtoto Nasra. Yote ilikuwa ni kwa ajili ya maumivu ambayo alikuwa anayapata. We ukoje lakini umemsababishia mtoto wa watu kilema cha kidole na hutaki kabisa kumsaidia, hivyo ukoje lakini mwanangu? Hebu nenda kamsaidie. Ni ndoto ambayo alikuwa anaota mume wa Madam. Alikuwa anaambiwa maneno hayo na mama yake ambaye huyu alifariki miaka 23 iliyopita ndotoni. Alikuwa anatamani amwamshe mke wake na amwambie ndoto ambayo alikuwa ameota, lakini alikuwa anaogopa kwa sababu alikuwa na hasira sana na Nasra, na mbaya zaidi hakujua kabisa Nasra kapata kilema cha kitu gani, kwa sababu wakati Nasra alikuwa anapigwa na mke wake, yeye alikuwa ameingia chumbani kulala tu. Mungu wangu, naomba unisamehe sana mimi, alizungumza vile tu kimoyomoyo, na huku alikuwa anachukua simu na kuangalia muda. Alikuta ilikuwa ni saa 7 za usiku. Kuja kwanza niende na kumwangalia ule mtoto, alizungumza pale kimya kimya, na huku alikuwa anashuka taratibu kwenye kitanda. Mara baada ya kushuka kitandani, alivaa taulo lake la njano na kutoka mle chumbani kwa kunyata. Alikwenda bandani kwa Nasra, akakuta alikuwa analia kweli kweli. Nasra, amka Nasra, aliita vile mume huyo wa Madam Nuru, na mpunde Nasra aliamka na kuanza kutetemeka. Alijua kwamba atakuwa ni Madam Nuru ndio ambaye alikuwa amekuja kumpiga tena. Usiogope Nasra, mimi ni anko wako, nimekuja kukusaidia. Amekufanyaje kwani? Alimuuliza vile Nasra, ingawa kwenye ndoto alikuwa ameambiwa ni kidole, lakini hakutaka kabisa kuamini, na ndio maana alimuuliza tena. Amenikata kidole hiki hapa kidogo, alijibu vile Nasra, na huko moyoni alikuwa anaomba Madam Nuru asitokee. Hebu onyesha kwanza nione. Nasra alionyesha mkono wa kushoto ambao ndio kidole kilikuwa kimekatwa. We mtoto jamani, amekata kidole. Aisee, pole sana mtoto mzuri. Asante sana anko. Ukweli kutoka moyoni mume wa Madam alijisikia vibaya sana kuona Nasra alikuwa amekatwa kidole na yeye ndio alikuwa ni chanzo, na sio siri aliumia kweli kweli. Alipiga magoti mbele ya Nasra na kuanza kumwomba msamaha. Naomba unisamehe sana mimi mwanangu, najua nimesababisha kwa 100% kabisa wewe kupigwa kama hivi na kupewa ukilema wa kidole. Naomba unisamehe sana mwanangu. Anko, mimi nimekusamehe. Najua ulikuwa unanionea huruma sana, ndio maana walinipatia chakula.
Hata Mwenyezi Mungu pia anajua hilo. Wala usijali kabisa, inuka na uende ndani, ili kusudi mkubwa asije akaja na kukuona humu atanipiga tena. Aliambiwa vile mume wa Madam Nuru na mtoto Nasra. Nashukuru sana kwa kunisamehe, lakini naomba nikachukua japo dawa za maumivu meze ili kusudi maumivu anayopata yapungue. Ubarikiwe sana anko na Mungu akubariki. Nasra alimwambia tu kwa Mungu na huku alikuwa anafuta machozi. Mume wa Madam aliinuka taratibu na kisha kuanza kutembea kuelekea ndani. Alikwenda mpaka chumbani kwa mke wake na kuangalia kama alikuwa ameamka. Bahati nzuri akaona alikuwa na koroma tu. Haraka haraka alitoka na kwenda chumba. Haraka haraka alitoka na kuelekea chumba cha huduma ya kwanza. Huku alifungua kabati na kutoa dawa aina mbili pamoja na chupa ya maji. Alichukua na kisha kumpelekea Nasra kule bandani. Sasa kunywa hizi dawa hapa ulale, maumivu yatapungua, sawa? Sawa anko, na kushukuru sana. Nasra alipokea zile dawa na kisha kanywa. Hizo zilizobaki zifiche, utakunywa baadaye na asubuhi, sawa? Alipewa maagizo vile. Mungu akubariki sana anko, uendelee kuwa na moyo huo huo pia. Wala usijali kabisa mwanangu, nitakuwa na kusaidia, lakini usimwambie, sawa? Siwezi kabisa kumwambia. Aya, mimi naenda kupumzika, ama njaa inakuuma? Ndio anko, njaa inauma. Twende ndani sasa ukachukue chakula kidogo. Alizungumza vile mume wa Madam Nuru akiwa anamshika mkono Nasra. Waliingia mpaka ndani. Mume wa Madam akamwacha Nasra sebuleni. Yeye aliingia jikoni huku alipakua ubwabwa na nyama na kisha aliweka kwenye rambo na kutoka nao mpaka sebuleni. Nenda bandani kwako kule ukakae na ule, sawa? Ukimaliza hiyo rambo itupe, sawa? Aliambiwa vile mtoto Nasra. Asante sana anko. Nasra alipokea ubwabwa na kisha kwenda bandani kwake. Mume wa Madam alifunga mlango na kurudi chumbani kwa mke wake, na huku moyo wake ulikuwa na amani kwa 100%. Mara baada ya kufika alitoa taulo lake na kupanda kitandani. Nasra alifika bandani kidogo, maumivu yalipungua kutokana na dawa ambazo alikuwa amemeza. Alisali na kisha kuanza kula ule ubwabwa pamoja na paka wake. Alivyoshiba alitoka nje na kisha akaitupa ile lambo na akafisha zile dawa kwenye maua na kisha karudi ndani. Aligeuza ule mkeka na kisha kulala. Saa 10 za alfajiri Madam Nuru aliamka na kwenda chooni kukata gogo. Mara baada ya kumaliza kukata gogo alifungulia bomba la maji kusudi ya frashi. Ajabu aliona kwamba maji yalikuwa hayatoki. Muda ule ule akapandwa na hasira, akarudi chumbani na kuvaa night dress. Bila kupoteza muda alielekea store akachukua ndoo na kwenda bandani kwa Nasra. We mbwa, amka huko ndani, alimuita vile Nasra mara baada ya kufika. Bahati nzuri alikuwa macho, mara baada ya kuitwa aliamka. Abe mkubwa, aliitika vile Nasra na huku alikuwa analia kwa maumivu. Mbona unalia vipi, kuna msiba ama? Aliulizwa vile mtoto Nasra. Jana umenikata kidole mkubwa, nasikia maumivu makali sana, alijibu vile Nasra na huku alikuwa anatetemeka. Mbwa mkubwa wewe, takataka wa jalalani wewe, usiyekuwa na haya mwe wewe, kichwa kama boga la mtwara, shuba miti. Alitukanwa kweli kweli mtoto Nasra matusi mazito. Nasra aliinua macho juu na kumwachia Mungu tu. Na tena sitaki kabisa uzungumzie habari za kidole hapa. Ukizungumza nitakuchinja na kule supu na ulivyo mdogo na isi nyama yako itakuwa ni tamu sana tena laini. Alizungumza pale Madam Nuru na huku alikuwa anamtikisa tikisa Nasra. Samahani mkubwa, nisamee na sintorudia tena kuzungumza. Wale wako rudie, inuka, chukua hii ndoo kachote maji, fanya haraka. Pipa 10 zijae kabla ya saa 1 asubuhi, alimwambia vile mtoto Nasra. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 8. Mimi naitwa Felix na hapa ni Simulizi Mix.